Ejama. Asante. Haya, Lesa ameamua kutusaidia kidogo. Planet Bongo EastAfricaRadio, Mikocheni, Dar es Salaam, 88.1 FM. Tuko na Mpemba mmoja Nedy Music yuko hapa na kazi yake mupya mupya. Safari hii ameamua kututuliza kidogo na kutufanya tufikirie na kukumbuka nafasi ambazo tuko nazo sasa hivi. Kuna watu unaweza kuta wanazitamani kulingana na aina ya maisha ambao wao wanaishi sasa hivi. Unajua kuna jamaa mmoja alisema unaweza kuta tajiri kuna gari yake ya kifahari sana, lakini huwezi amini akawa anatamani maisha ya mpita njia tu, sababu unaweza kuta ana ma stress kibao, nikapagawa yani madeni mambo gani hapo.
Of course, yeah.
Mbona kuna muhindi, kuna muhuni anatembea tu na kuna muhindi wake barabarani,
Kweli, kweli.
Maisha yake anaenjoy.
hana habari na mtu. Haya mambo yanawezekana. Kubwa zaidi ni kumshukuru Mungu, kusema amen kwa maisha ambayo uko nayo pale ambapo umepitia.
Yeah.
Najua tumetoka safari ndefu. Wanasema kila mtu ana story ya maisha yake, kwa hiyo usijilalamishe sana. Kubwa mshukuru Mungu.
Usitubu.
Usitubu. Karibu sana Nedy.
Asante sana bro.
Habari za muda kidogo, maana muda mrefu hatujakutana.
Yeah, sure. Muda mrefu sana. Nashukuru sana kuwa hapa leo. Nashukuru sana kuwaona ndugu zangu tukiwa wazima kabisa, na unajua tuko kwenye janga kubwa sana la dunia,
Kabisa.
Kweli.
lakini tukiwa salama kama hivi tunamshukuru Mungu na tunaamini litapita inshallah.
Mara ya mwisho nakumbuka tulizungumza mambo mengi sana, moja wapo ikiwa ni Fine Boy, eh?
Sana sana. Fine Boy Brand ya tour.
Fine Boy brand na tour pia. Haya mambo yameendelea vipi? Unaweza kutupa feedback?
So far mengine yameendelea na mengine pia yamekuwa cancelled, ni kutokana na vile wakati.
Of course.
Unajua kuna kauli inasema tunapanga, Mungu anapanga pia.
Of course.
Ilitakiwa ni safiri mwaka huu mwanzoni, lakini mambo yalikuwa tofauti. Tunafahamu kuna wenzetu kule sikukuu yao inaanzaga mapema, unajua, alafu sisi huku inakuwa tumeshamaliza kuenjoy mwezi wa 11, 12. So ilinibidi nisubiri kusafiri, hatimaye janga hili likaja.
Na michongo mingi inafanyika China pale.
Kwenye swala la unajua Fine Boy Brand, na kwenye swala la tour pia niliplan nilivyofika Zanzibar, kwa sababu nilisema naanzia Zanzibar, nikaplani na mkuu wa mkoa wa Zanzibar, tukapata idea ya kuanza na ile biking tourism ambayo itaweza kutambulisha Nedy Zanzibar na vitu vyote, lakini kuna baadhi ya vitu ambavyo ni vya kiserikali na siwezi kuviingilia zaidi, ambavyo viliniambia maybe kwa muda huu nadhani sio sahihi, labda tupange mwakani maybe June na July.
Oh, kwa maana nimeshaelewa.
Na ya nadhani inaweza ikawa poa. Kwa hiyo inshallah kama mwaka huu hili janga litapita, June July tuko na jambo hilo.
Oh yeah.
Unajua wakati unaniambia kuhusiana na kutambulisha huu wimbo, niliambia pia kuhusiana na vikao vya kujadili kutambulisha huu wimbo.
Yeah.
Kwa sababu tayari tupo katika eneo fulani kama ambavyo umezungumza, kila mtu amepanic, japo kuna watu wamerelax tu kama kawaida, maisha yanaendelea. Ila kuna hiyo kwamba sasa ukiachia wimbo kipindi hiki unaenda hauendi, ni maudhui ya wimbo ndio amewapelekea nyinyi kuuachia au mmeusacrifice tu like tuache mziki, unaweza ukafanya jambo lake.
Unajua point kubwa sio kuna wale wanauliza unatembelea na upepo wa ugonjwa wa sasa hivi. Unajua hiyo sio point kubwa, kwa sababu mimi sio mpangaji, mpangaji ni Mungu. Na mimi tayari nilisha target ikifika muda fulani nitaweza kurelease huu wimbo.
Na release.
Niliplan mwezi wa 3, by the way haikuwa na tarehe exactly kwa sababu ya hili janga lilivyo kuanza kutokea. Mi nadhani watu wengi kama kipindi hichi wako majumbani na wametulia. Wanahitaji faraja kwa vile ambavyo tunaviona. Hata wewe JR ukikaa nyumbani, sidhani kama sasa hivi utahitaji ku act una enjoy, like utaplay wimbo unajua una enjoy unaruka, kwa sababu sio wewe, unaangalia dunia nzima nini ambacho kipo.
Unaruka ruka.
So maybe unahitaji faraja ambayo itakuburudisha kidogo, lakini itakuelimisha pia.
Oh yeah.
Wote waliokuwa majumbani huenda sasa hivi neno ambalo wanalitumia, huu ugonjwa upite, lakini hawataacha kusema amen.
Yeah.
Sio kama unanielewa. Kwa hiyo watasema kila kitu ambacho kitakuwepo, lakini neno amen halitakosa.
Yeah.
Lakini huu ugonjwa haukuwa sababu ya mimi kuachia wimbo, kwa sababu katika maisha ya kila siku wagonjwa tunao hospitalini, vifo vinatokea kila kukicha, Na
Yani ukiachana, of course, yeah, of course, yeah.
Sahihi.
simaanishi watu wasichukue tahadhari, namaanisha wachukue tahadhari kama serikali ilivyotaka, lakini na kutoa kwenye simu ya kwamba Nedy ametoa kisa kuna ugonjwa na kupeleka kwamba ugonjwa upo kila siku, kila siku tunakufa, tunaishi nayo.
Maradhi tunaishi nayo.
So nini ambacho tunatumia katika siku zingine za kawaida? Ni kutumia neno amen kumwombea mgonjwa apone. Ni kutumia neno amen unapotoka Dula kusema mke wangu naenda kutafuta riziki, inshallah Mungu akijali nitarudi nayo jioni.
Oh yeah.
Mke atasema amen, nenda mke wangu, mume wangu.
Okay.
Ni hivyo.
Maudhui ya wimbo wa Amen ni vile unatuonyesha namna ambavyo watu wanahustle kutafuta maisha na mwisho wa siku unaweza kuta wanafanikiwa ama wengine pia wakawa hawafanikiwi. Umeshare baadhi ya sini ambazo ulikuwa video wakati unatengeneza video.
Yeah.
Hanscana ndo amedirect video, ameshoot video.
Ameshoot video, yeah.
Unaweza kutupa experience yako ya aina ya hii video ambayo umeshoot? Maana naona iko tofauti sana na video nyingi ambazo umeshawahi kufanya.
Kabisa. It was so hard, nisiseme uongo, kwa sababu kipindi ambacho nakikumbuka, unajua video zote ilikuwa unatoka tu maybe mna plan kwa wiki mnaenda kushoot. Lakini video hii niliplani kwamba okay, Hanscana mwaka umeshaingia na niko na plan ya kushoot video. Lini tunaweza kushoot? Siku ambayo tulionana aliniangalia the way nilivyo. Akanambia nakuona kama una miezi miwili ya kukaa ndani. Una miezi miwili ya kuto kuingia saluni.
Kwa maana gani? Okay.
Una miezi miwili ya kuto kuingia gym. Ina maana tupate ule muonekano ambao Nedy anauhitaji kwenye video. So hicho cha kwanza ni kigumu, kwa sababu kuna baadhi ya watu nilikuwa siwezi tena kuonana nao. Huwezi ukaenda kwenye vikao ukampa mtu sababu niko rough kwa sababu ya video.
Nataka kushoot video.
Yani huwezi. Sijui kama unanielewa. Kwa hiyo ilibidi vingine visogezwe, vingine viambiwe labda atakuja mtu fulani, Nedy hawezi kufika. Safari zingine pia ni cancel kwa sababu siwezi kwenda na muonekano ule ambao nilikuwa nao. Hicho cha kwanza. Lakini cha pili, sikuwahi kuwa na experience ya kushoot video ya matatizo. Nikiwa namaanisha kuna baadhi ya mitaa, kuna baadhi ya mavazi, kuna baadhi ya vitu ambavyo ilinibidi ni vi-act kweli vilivyotokea ili mtu aweze kuona kile ambacho kipo. Nilipigwa vibao, nakumbuka nilikunjwa kwenye koo ile, afu mtu alikuwa na kucha ndefu akanichoma na kucha, lakini zote nilihesabu ni situation ambazo nazipitia. Sidhani kama video zote zinaweza kuwa nzuri ili uwapelekee watu kitu kizuri. Video zote zinatakiwa kuwa tofauti ili mwingine aburudike, mwingine ajifunze.
Oh, yeah.
Hii situation sio ya Nedy, bali ni ya kila mmoja ambaye anapitia changamoto, ana ndoto, anataka kuwa kama Nedy ama zaidi ya Nedy, either kwenye music, either kwenye biashara zingine.
Okay. Oh yeah, lakini nimeona kitu kingine katika akaunti yako ya Instagram.
Naam.
Kuna post 39 umefuta na zote, post zako zote zimepambwa na Amen. Labda unaweza kutuambia kuhusiana na hiyo kidogo.
Oh yeah, it's all about project, I mean promotion.
Okay.
Yeah, ni promotion ya hii project ya Amen ambayo ilipaswa kuwa hivyo. I mean imetakiwa kuwa hivyo, that's why imekuwa.
Alafu kuna kitu kimoja na nahitaji Nedy uniwekee sawa. Unajua Nedy sikuoni na Maslay Queen. Yaani
Watu mjini mwenyewe au?
simuoni na watoto wa mjini, aidha kwenye mavidi machupa chupa yako, yani kama haupo huko. Ni umwinyi au ni nini? Mbona kama kuna baadhi ya jamii ya watu huingiliani nayo kihivyo?
Nadhani ni no, tofauti na mama.
Mama labda alimkanya. Ole wako.
Nafikiri mimi ni mtu ambaye najifunza vitu vingi. Alafu sijifunzi tu bila kupitia makosa ambayo watu wanayafanya ama mimi pia naweza kuyafanya kama binadamu ambaye sijakamilika na kasoro. Kuna baadhi ya watu huenda nashindwa kuwa nao ama kuwa karibu nao kwa sababu naona kabisa huenda sina ambacho najifunza kutoka kwao, kwa sababu sisi tunaishi kwa kujifunza. Unajua JR anaweza kuja hapa, kuna baadhi ya vitu ambavyo ukaniona haviko sawa. Unajua utaponambia haimaanishi umenambia tu nao niondoke, bali umenambia nijifunze hata nitapoenda kwengine nisiwe vile ambavyo umenikuta leo. Kwa hiyo tunajifunza kulingana na vitu. Siwezi kukaa na wewe ukawa unaongea vitu ambavyo havinifunzi, havinielekezi. So hao watu si wajui like kuwaeka ile hawa ni kundi gani, lakini maybe ambao wewe unawajua na huwaoni na Nedy ni kutokana na labda hatufanani kuwa ama sijifunzi kitu kwao, na naona kabisa labda hata kwangu hawataweza kujifunza kitu.
Okay.
Okay, sawa.
Niulize kitu. Niulize kitu. Kuna tetesi ambazo zilikuwemo kwamba kwenye zile tuzo za Afrima ulibebwa. Kwa kweli unalizungumziaje ile?
Nikufundishe kitu labda leo. Unahisi kuwa hapa unapoongea umebebwa?
Hujabebwa.
Kwa jitihada zangu mwenyewe.
Kwa jitihada zako, basi kila kitu ni jitihada.
Oh yeah. Project ya Karino ilikuwa ni project kubwa sana kwa maana ya uwekezaji, kazi ilivyofanyika, lakini baadaye kidogo ikaa kama imezingua hivi kwenye upande wa YouTube. Palianza lawama na ulianza kulalamika kwamba kuna michezo inafanyika, viewers hawaendi na nini, miusho miusho ya namna hiyo. Sasa una project mpya, ulishajua tatizo lilikuwa ni nini wakati ule, umelishughulikia na umejipanga vipi upande huo?
Yeah, nimejitahidi sana, lakini mi naamini kwenye kujitahidi kwangu, jitihada ambazo naziweka sio mimi tu, kwa sababu sisi sio mashine, sisi ni binadamu. Unajua leo hii unaweza ukasema jana nilitoka mvua ilininyeshea njiani, leo nitapotoka nyumbani wacha nibebe mwamvuli, lakini ukatoka nyumbani ukashangaa jua ni kali, mwamvuli ukasema usiutumie, lakini hata jua waweza kulitumia na mwamvuli.
Mwamvuli.
Sio kama unanielewa hiyo point. Kwa hiyo kwenye hili naweza kujiandaa vyema, naweza kujipanga vyema, lakini ikafika kwamba sehemu zingine ambazo sizifiki na watu wakaweza kuyafanya hayo ya kuyafanya, lakini so far so good, nimejiandaa, nimeweka. Hiyo ndo point ya kwanza. Uzuri ni wewe, ubaya si kila mtu, uzuri ni wewe, nikiwa na maana kwamba tusiige, tufanye kile ambacho tunataka kufanya. Kwangu mimi siwezi kuahidi wala kusema lini, lakini inshallah panapo majaliwa ya Mungu, mimi naamini hilo kwamba mwisho wa mwaka huu kama nitakuwa mzima na salama kabisa, basi nitakuwa na jibu ambalo nitakujibu baada ya swali lako kwamba ni lini, ni vipi na inakuwaje kwenye swala zima la album.
Haya, sawa. Tutakwenda kusikiliza basi project mpya ya Nedy Music inaitwa Amen. Ni wimbo ambao tayari umeshatoka, video iko hewani, unaweza kuitazama. Kwa kuizungumza kidogo hii kazi alafu tukaisikilize. Ulipata nafasi ya kumsikilizisha mama huu wimbo, maana namna ambavyo unalalama kwa mzazi akimwona mwanae hivi, ingawa hata ni kama ni maigizo na anaona video, inaweza ikaleta hisia fulani.
Kuna watu huenda hawajui. Mule ndani nimemuimba mamangu Mboje binti Juma, asante sana mama.
Mboje binti Juma, okay.
Asante sana mama kwa malezi na kila kitu. Ambacho nashukuru Mungu na kinachotokea sasa hivi ni kwamba napata support kubwa sana kwenye familia yangu.
So zile tena za mablaza wale mablaza waliokataa mwanzo wamekunjua.
Yani kiukweli napata support kubwa kiasi cha kwamba nikikwambia hata kakaangu ambaye alikuwa kuna manyimbo fulani hayapendi.
Hataki.
Ushanielewa? Jana nilikutana na message kubwa sana. Ushanielewa?
Toka kwake.
Kutoka kwake.
Inasemaje? Maana aliyosema mwanzo tunayajua, haya mapya pia tunayataka.
Haya mapya alinambia, yani alichoongea alinambia, kalamu uliyoiandikia wimbo huu basi naomba uiendeleze kuiandikia nyimbo zingine, nikiwa na maana kwamba ulichokizungumza humu kuanzia beat, kuanzia melody, kuanzia maandishi, sina shaka na chochote. Ila beat zile za mwanzo mimi nilikuwa spendi ile ubaka baka baka baka, unajua zile kurukaruka hapendi.
Kurukaruka ile.
Lakini jibu ambalo nampa ni kwamba it's all about business. Tunatakiwa tucheze na muda ambao unatakiwa, unajua. Hicho ndo ambacho natakiwa kifahamu. Lakini project hii mapokezi ni makubwa kwa familia, kwa mama pia, na ameweza kujisikia ndani yake. Mabraza baada ya kusikia kwa mara ya kwanza, naona tumempa shavu mama, unajua ile.
Bi mkubwa karushwa.
So ni kitu kikubwa, ni kitu kizuri kwangu yani sana sana.
Production ya Alonem, kazi inaitwa Amen kutoka kwa Nedy Music. Amen, amen. Bana, Bongo Flavor ndo hii bwana. Utulivu fulani na unaambiwa vitu vya msingi sana na unapewa moyo pia, hata kama unayapitia magumu, basi fungu lako lipo, mafungu saba litafika tu. Kaa kwa kutulia, muombe Mungu, fanya kazi kwa juhudi, kazi halali. Lakini jamani waambie bana Dula, kazi nzuri. Nedy kweli amekuwa amedhihirisha ukubwa wake, mzigo umetua mjini. Huyu ni Dismbishi Luheze, yuko Wabishi Classic Msamvu, anaisikiliza Planet Bongo ya Morogoro.
Asante sana Morogoro.
Nedy mwanangu, ni sio muongo.
Shout out za kutosha.
Unajua, narudia tena, tofauti ya Nedy Music na wasanii wengi naowaona mimi ni project baada ya project. Nedy ana uwezo wa kukupaia, kakupaia, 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 kakupaia unavyotaka wewe, yani yeye kakamilika.
Kwa ni wewe kama shabiki wa muziki kumsupport Nedy. Nedy ana deliver, yani ana deliver kinoma noma. Unayechagua nataka kusikiliza nini toka kwake. Big up sana mwanangu.
Thank you so much, brother.
Unatofautiana na wale watu ambao wanaamini kuhusiana na soko na hawabadiliki kwenye hiyo mifumo ambayo wanayoamini.